Ni matumaini yangu uko poa kabisa kwa kutazama video hii ambayo nimekusogezea kutoka hapa Talent Online TV. Bwana, leo nataka nikusogezee matukio 10 bora ambayo yaliweza kutokea jana mchezo wa ASEC dhidi ya Simba Sport Club. Na tukio la kwanza naanza ni tukio la Pape Ousmane Sakho ambapo aliweza kufunga bao la kuitanguliza Simba kwa mpira wa tic-tac. Cross iliyopigwa vizuri. Nadhani Shomari Kapombe yule aliweza kupiga, kama nitakuwa niko vizuri Shomari aliweza kupiga na Sakho akaweza kufunga bao kwa mpira wa tic-tac. Lakini tukio la pili ni tukio la Jonas Gerard Mkude akiwa ametulia sana kwenye eneo lake la kujidai, wenyewe wanamuita nungunungu, akiwa na wachezaji wawili wa ASEC. Nadhani unaiona picha hiyo hapo, ni bora kabisa na ni moja kati ya moja Jonas Gerard Mkude aliweza pia kama unakumbuka kumuita Peter Banda kumwambia mdogo wangu tulia, cheza mpira, yaliyopita hayo hebu yaache. Lakini tukio la tatu ni tukio la Kanute naye akijidai katika eneo lake la pale katikati akiwa anafanya yake, mchezaji wa tatu wa ASEC, lakini yeye akaweza kuwadhibiti. Tukio la nne ni la Magician Football Rally Bwalya akiwa na ubora wake, nadhani picha hiyo unaiona hapo, akiwaonyesha kwamba bwana mimi namba 8 mimi na hatari, hebu acheni masiara bwana. Muda huo ilikuwa ni dakika ya 66, Simba akiwa bao moja na ASEC bao moja, sio? Lakini pia tukio lingine ni tukio la penati, bao la penati kutoka kwa Shomari Kapombe, piga penati nzuri sana na staili yake ya kushangilia hiyo, akiwa nyuma yake Peter Banda, Rally Bwalya wakimfuata akimwambia bwana tumekubali wewe ni hatari. Lakini pia tukio la tano kama sio sita, Peter Banda akiwa amefunga bao zuri kabisa na staili yake ya kushangilia akiwa amevua jezi kabisa. Boko naye namuona kule Yusuf Valentine Muhilu naye akimfuatia nyuma hapo akishangilia kwa aina yake. Lakini tukio lingine ni tukio la Peter Banda kama sio la saba hivi, Peter Banda akiwa anashangilia kwa staili yake ya A na tayari anakuambia ni kumaanisha Agnes, jina la mama yake mzazi. Tukio lingine, tukio muhimu kabisa, tukio la John Raphael Bocco kufanya shambulizi ambalo liliweza kumtoka kipa wa ASEC na kuweza kupiga cross, lakini bahati mbaya nzuri mchezaji wa ASEC akaweza kuokoa ile ikiwa kama dakika ya 80, 89, 88 hivi ndio. Lakini pia tukio lingine ni tukio la Peter Banda na Sakho, wakiwa Sakho anamuonyesha kwamba bwana kaka, tulikuja pamoja, tuko pamoja, asante, umefanya kile ambacho mimi pia nakipenda. Lakini tukio lingine na la mwisho ni tukio ambalo waliweza kushangilia Simba mashabiki wao kule kuwafuata wenyewe. Simba anakuambia ni zawadi ya siku ya wapendanao kwa wana Simba. Mambo kama hivyo ni matukio ambayo pia yamesumbua sana hapo jana. Hii ni Talent Online TV. Sisi kitu ambacho tunakiona ni sahihi basi tunakusogezea moja kwa moja. Na kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Niseme pia asante na kwaheri.